Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU. MWIJAKU bwana amezungumza mengi sana kutoka moyoni mwake, jinsi ambavyo amekuwa akikutana na changamoto mbalimbali, lakini pia vile vile amezungumzia kwa uzito na upana zaidi kuhusiana na situation ambayo ipo kati yake yeye na BABALEVO. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba MWIJAKU na BABALEVO kumekuwa na vuta ni kuvute kwa muda mrefu. Yani kwamba MWIJAKU bwana mara nyingi sana before, kabla ya kuanza kuona wakiwa wanafanya kazi pamoja, wanasafiri kwenda mikoani, kwenda nje ya nchi na sehemu nyingine tofauti tofauti, ni kwamba tulikuwa tunaona wazi kabisa kwamba MWIJAKU alikuwa yupo katika ugomvi mkubwa sana na BABALEVO, na hii ilikuwa ni sababu tu ya mambo ya kishabiki kama unavyoelewa kwamba BABALEVO yeye ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini huku MWIJAKU alikuwa ni shabiki wa watu ambao ni wapinzani wa Diamond, yani Alikiba au sometime Harmonize. Umeona bwana? So vuta ni kuvute yao ilianziaga hapo, lakini at the end of the day tumekuja kugundua kwamba MWIJAKU kumbe alikuwa anaangalia zaidi maslahi. Umeona eh? Kwa ajili tu ya kutengeneza content, mambo mengine yaende, na hata baadaye tukaja kushangaa kuona kwamba akaenda akafanya kazi WCB kwenye kampuni ya kubeti ya Diamond, and then baadaye tukamwona tena MWIJAKU akiwa yuko very close na BABALEVO, akawa anashirikiana kupromote baadhi ya makampuni ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Umeona eh? Kwa hiyo watu wakawa wameshaelewa kwamba okay, MWIJAKU ni anaangalia biashara, yuko kazini. Kwa hiyo vitu ambavyo anavifanya kuhusiana na mambo ya ugomvi watu walikuwa hawavichukulii serious, kwamba akisema kwamba labda amegomba, ana mind mtu fulani na nini, au akimsema mtu vibaya mtandaoni hususan BABALEVO, watu walikuwa hawachukulii serious kwa sababu walikuwa wameshaelewa kwamba MWIJAKU ni mtu ambaye anafanya hivi vyote kwa ajili tu ya kutengeneza brand. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. At the end of the day ni kwamba tukaja tukashuhudia kwamba BABALEVO na MWIJAKU kama vile kuna muda wakawa kweli hawaziivi for real. Umeona eh? Yani kama vile kukawa hakuna maelewano mazuri kwa kiukweli yani. Baada ya safari ya Zanzibar tukaona baada ya siku mbili tatu hivi BABALEVO tukamwona yuko karibu sana na watu ambao kidogo wana matatizo na MWIJAKU by the time. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba MWIJAKU alikuwa anakabiliwa na kesi nzito ya kutakiwa kulipa mabilioni ya fedha kutokana na kuchafua brandi ya Masud, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilifika mpaka mahakamani, na kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo MWIJAKU alikuwa na joke kuhusiana na vitu vingi sana, anafanya masiara kuhusiana na vitu vingi sana vya mitandaoni, lakini kuhusiana na swala hilo la kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuchafua brand ya Masud ni kwamba hakuwa anafanya nalo masiara kabisa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kabisa kwamba vilikuwa ni sensitive, na MWIJAKU alikuwa hafanyi masiara hilo swala hata kidogo. Sasa BABALEVO yeye akaleta masiara kwenye issue sensitive ambayo MWIJAKU ilikuwa ina stress. Umeona issue hiyo? Sasa hiyo bwana kidogo kwa namna moja au nyingine ikamfanya MWIJAKU akawa amemind BABALEVO, na hapo ndipo ugomvi wao ulipoanzia. Kwa hiyo ni kwamba inavyosemekana ni kwamba BABALEVO na MWIJAKU hawapo katika maelewano mazuri, na sababu kubwa ni kwamba BABALEVO alikuwa analeta masihara kwenye issue sensitive ambayo ilikuwa inamkabili MWIJAKU by the time. Umeona bwana? Sasa MWIJAKU amefanya interview hivi karibuni na amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na vitu hivyo ambavyo amevipitia. Kwanza kabisa alielezea kwamba yeye ameshangazwa sana na vitu ambavyo BABALEVO amevifanya juu yake, kwamba ameelezea kwamba yeye kumbe ndiye mtu ambaye alisaidia sana kumaliza kesi ambayo ilikuwepo kati ya BABALEVO na Harmonize. Sasa hapo MWIJAKU alikuwa anaelezea mazuri ambayo yeye ameyafanya kwa BABALEVO. Yaani alikuwa anajitahidi mpaka migogoro ambayo BABALEVO alikuwa nayo na watu katika industry, MWIJAKU alikuwa anajitahidi kusolve. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa DC wa Instagram MWIJAKU amefunguka kuwa yeye ndiye aliyekuja kumaliza ugomvi na kuwapatanisha Harmonize na BABALEVO, ambapo kwa muda huo BABALEVO yeye alikuwa amefungua kesi mahakamani akidai fidia kwa kile alichokiita kwamba ameshambuliwa na Harmonize. Akizungumza na media, MWIJAKU amesema na kuweka wazi kwamba yeye ndiye aliyempigia bosi wa Clouds ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Kusaga na kuwakutanisha Harmonize na BABALEVO. MWIJAKU ameongezea kuwa BABALEVO bwana alipewa na Harmonize milioni 3 kwa ajili ya kwenda kufuta kesi mahakamani na yeye ndiye aliyemkabidhi hizo pesa kumpelekea BABALEVO. Umeona bwana? So Hiyo ni moment ambayo MWIJAKU alikuwa anaelezea kwamba alikuwa akijitahidi mpaka sometime amekuwa mpaka akimpatanisha BABALEVO na baadhi ya watu ambao walikuwa ana ugomvi nao kama kipindi kile alivyokuwa na ugomvi na Harmonize. Lakini pia MWIJAKU ameelezea kwamba mke wake Alice the Cute ni kwamba amemblock BABALEVO kutokana na kitendo cha kushabikia kesi yake na Masudi Kipanya. Hii ndio issue ambayo nilikuwa naelezea hapo awali kwamba ilikuwa ni issue sensitive sana, lakini yeye BABALEVO alikuwa anaishabikia sana hiyo kesi ya Masudi na MWIJAKU. Umeona kitu ambacho MWIJAKU kilimuumiza, kilimuuma na hata mkewe pia kilimuuma kiasi kwamba mpaka mke wa MWIJAKU akaamua kumblock BABALEVO. MWIJAKU amesema kuwa BABALEVO alikuwa mshauri mkubwa sana kwa mke wake, lakini kutokana na kitendo alichokifanya kushabikia kesi yake dhidi ya Masudi, mke wa MWIJAKU aliamua kumblock kutokana na kwamba aliumia sana. Umeona? Kwa hiyo MWIJAKU kiukweli amefunguka mambo mengi sana ya moyoni. Umeona? Ukiachana hilo pia vile vile chanzo cha ugomvi wa BABALEVO na MWIJAKU ndio hivyo kama nilivyokuelezea kwamba chanzo chao bwana ni kwamba DC ameelezea DC kwamba MWIJAKU bwana ni kwamba MWIJAKU aliumia sana na hiyo issue ya kuona kwamba rafiki yake wa karibu kabisa ambaye ndo BABALEVO anashabikia kesi yake yeye na mtangazaji wa Clouds Masudi Kipanya. MWIJAKU anasema kwamba hilo lilimfanya kumtoa kabisa BABALEVO kwenye orodha ya watu wake wa karibu kwa kuwa ameliona kabisa kama vile ni mtu ambaye hamtakii mema kwenye maisha yake. Umeona? Kwa hiyo ugomvi wa MWIJAKU na BABALEVO ndo huo, ni ile issue ya yeye BABALEVO kushadadia kwamba MWIJAKU alipishwe mabilioni ya fedha kwa makosa ambayo alikuwa ameyafanya dhidi ya Masudi baada ya Masudi kupeleka kesi mahakamani. Umeona bwana? Sasa ukiachana hilo pia ameongezea mambo mengine kibao kama unavyoelewa kwamba MWIJAKU bwana yuko very proud na mkewe na mara nyingi sana akifanyaga mahojiano lazima atamsifia mkewe. Kwa hiyo the same thing applies ni kwamba DC amesema kwamba mke wake bwana hawezi kuchepuka hata siku moja. MWIJAKU anamwamini sana mke wake kwa kuwa anajua kabisa wapi wametoka, yani wapi ametoka naye, na hata pale ambapo wanakuwa wanagombana hapigi goti, huaga anapiga goti chini kumuomba Mungu awaweke sawa. Umeona? Hicho ni kitu kingine ambacho MWIJAKU amekizungumza, lakini pia vile vile MWIJAKU amefunguka kusema kwamba alishawahi kumshauri BABALEVO amrudishe mkewe nyumbani, maana utakuwa unakumbuka kwamba kuna kipindi BABALEVO na mkewe waligombana, kwa hiyo MWIJAKU ndiye aliyepatanisha ile ndoa yao. Yaani kwamba urafiki wa MWIJAKU na BABALEVO haukuwa tu juu juu huku mitandaoni tunavyowaona, ila ulikuwa ni wa kushibana kabisa. Lakini kwa sasa hivi ndo kama unavyoelewa kwamba urafiki wao umeingia shubiri, na sababu ni kwamba MWIJAKU anatuambia kwamba yeye ndiye alikuwa mshauri wa BABALEVO kumrudisha mke wake nyumbani baada ya kukimbilia Afrika Kusini na kumwacha BABALEVO na watoto. Umeona bwana. Kwa hiyo MWIJAKU bwana ameongezea kuwa aliondoka yeye na BABALEVO kwenda kumchukua mtoto wa BABALEVO Ruby ambaye alikuwa ameachwa na mama yake kwa mtu baada ya mama yake kwenda Afrika Kusini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hawa bwana walikuwa ni marafiki wa karibu kabisa, lakini urafiki wa MWIJAKU na BABALEVO umekuja kuvunjika kwa sababu BABALEVO alikuwa anafagilia kesi ya MWIJAKU ya Mkute Mazito. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.